Tupeane faida. Rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma Mtume Muhammadun. Mada yangu leo inarudi kumzungumzia mtu wa thamani sana katika maisha yako ambaye ni baba, baba aliyekuzaa. Mada hii tuliwahi kuizungumza, wamefikia wengi kuiomba, kasema shekhe, mada hii ni muhimu sana. Watu wanazoea kuwa anazungumziwa mama mara nyingi, lakini leo tunamzungumza baba. Ni amri ya Allah, anasema qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mungu amehukumu akatoa hukumu asiabudiwi ila yeye, kisha wafanyiwe wema wazazi wawili. Kisha akasema Allah, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, binadamu tumekuhusia kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Mungu akawapa katika mali yako wewe, mali yako wewe ukifa, bila vya kusema mali yangu ni ya mimi na mke wangu na watoto, hapana. Uislamu ukasema hapana, baba ana kazi kubwa na mama. Mungu akawapa kwenye mirathi aliposema wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluthu. Un sixième ya mali yako wanapewa wazazi. Un sixième mali yako unaigawa mara sita, fungo moja wanapewa wazazi. Na hata hapo kama patakuwa kuna watoto, ukifa haukuzaa, mama anapewa moja ya tatu na baba anakwenda kuchukua vingi. Mungu amewapa. Akasema Allah tabaraka wa taala, enyi mlioamini, msiwafanyi baba zenu na ndugu zenu kuwa maadui wenu. Hapana, hata kama watakuwa makafiri, baba ni baba, mama ni mama, hawagusi tu kwenye mirathi wakiwa makafiri, lakini wafanyie wema unao stahiki. Pia akaruhusu Mwenyezi Mungu hata wanawake, watoto wa kike wanaweza wakavaa mavazi ya kawaida mbele za wababa zao, kwa kuwa baba hawezi kumwoa mwanaye. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema abarrul birri an yasila rajulu wudda abihi, katika wema ndani ya mawema ni wewe binadamu kutengeneza mapenzi kwa baba yako. Baba aliparamia maukuta akaanguka, jue upate riziki. Baba hakulala usingizi usiku, wewe eshi usome unusurike. Baba alichoka sana na labda alifika kufungwa kwa kuwa wewe umeiba. Baba ana mazito sana ambayo amekutana nayo katika maisha. Mtume akasema inna Allaha yusikum biabaikum, Mwenyezi Mungu anawahusieni juu ya wema wa baba, wakina baba. Baba anamalizika na baba ndo anakufa mapema mbele ya mama. Baba anakufa labda hawe haujafikia hata kumpa kitu, vingi vinakuja kuliwa na mama. Baba ambaye amepuuzwa hata simu, mtoto yuko mbali anapiga simu, unaona anazungumza na mama, we kadola 100 akituma ndo anamwambia mama, utachukua kakumi umpe huyo mzee. Unaonekana haufai, haufai, na wewe ndo ulikuwa unafaa. Kama wewe umefikia hiyo hali ni kwa sababu ya baba. Alijitoa kafara, akajitoa muhanga, alilazimishwa akalazimika, aliiba akakopa, alinyang'anya, alipigana. Anatoa rasio nyumbani baba hali saa 6 haili, lakini anajisopa, anaacha hapo, mama na watoto wanakula, naye anaona raha, labda anashinda huko nayo we, anarudi jioni. Jioni ukimsikiliza mama utasikia neno lake wakati wa kheri. Mama anakula kula kheri za mtoto, we baba ukisema unamsikia mama anasema, niache na watoto wangu, niache nakula vya watoto wangu. Lakini wakati wa tatizo, shida za mtoto, unasema juana na watoto wako, si unaona mambo yao, si unaona watoto wako mambo yao. Hiyo ndio inakuwa watoto wako. Maana yake uchafu wa watoto anatupiwa baba, utamu wa watoto anapewa mama. Mama ndo anakula na starehe, lusimu, lunguo, lunini kwenye utamu. Lakini kwenye tatizo mama anamtupia baba, ndo abebe hayo mazito. Baba anayabeba mpaka kufa. Mtume anasema anta wa maluka li abika, wewe na mali zako vyote ni milki ya baba yako, haujajigomboa. Anaweza kuja baba nyumbani akakwambia gari napeleka. Kwa hii dunia ya leo utamwambia mzee, pima upite kuportai, pima wezam ziwia huyo.
Tayari, lakini dini imesema vyote ni vyake baba. Alwalidu awsatu abwabul janna, baba yuko kwenye mlango wa katikati ya pepo, kwenye mlango wa katikati ya pepo, juu ya wema ambao anakutekelezea wewe katika maisha. Nyote ni wa baba na masuala ya baba mnayajua, mnajua ni baba kweli. Baba analia machozi, kizazi kiende sawa, na mama anasubiri. Baba anafika kufa, pameingia jambazi usiku ndani, tayari nyumba imevamiwa. Mama anabunda, anamwambia eba fulani, jambazi ameingia, pambana sasa. Mbona mama hapambani? Mbona hapambani? Pambana. Ndo hayo. Mama anafichama, anakusanya watoto wake. Baba anasema hapa tusiji kumalizika, nitajitoa muhanga. Pamoja na kuwa majambazi wameingia, vifua vinaenea, lakini baba anajifunza na yeye karate. Ya ni kutisha tu, atapigwa, atakufa. Ni baba tayari, ili aone kama anaweza akanusurisha. Huyu ndiyo baba. Faman raghiba an abihi fahuwa kufru. Ukimpuuza baba umekufanana na makafiri. Baba mzee upo, mzee uko wapi? Hata katika kutembea naye wanasema nenda nyuma yake kidogo asianguke. Baba alikuwa anakuita wewe zamani mtoto, leo wewe anakuita baba, anakuita baba juu fasi yake inakuisha. Ijue haki ya mzee. Tizama mfukoni kuna kiasi gani, mzee weka mfukoni. Si mzuri baba awe nayo, sio wewe tu. Kanzu nzuri mzee avae, choka juu ya baba yako. Sandale nzuri baba avae, baba avae na yeye maskini. Mzee vaa hii kidogo, mpe rahma baba yako. Wameisha wakosa wa baba ni wengi, ukitizama hauna naye. Yote haya tunazungumza hauna naye. Wewe ambaye unaye, wallahi mpe nafasi yake. Kullu dhunubu yuakhiru Allah ma shaa minha illa uquqi alwalidaini. Mambo yote Mungu anayachelewesha isipokuwa kumkosea mzazi. Mwenyezi Mungu haya anayachukulia hatua haraka sana. Faljabani yafiru an abihi wa ummihi, mtu pumbavu ni wewe ambaye haujihimizi na baba yako na mama yako. Wewe unachukuliwa kuwa ni mmoja katika watu wajinga sana, wajinga sana. Anasema Imamu Ali, alaika bibirri alwalidaini kilaihima wa birri dhil qurba wal abaid. Jaribu sana uwapende wazazi wawili, uwafanyie wema wote wawili. Tena ukilala ukiamka unajifikiria, vipi hali za wazee wangu, nifanye nini juu ya wazee, wamekula, wameneemeka kama walivyokuwa wanafikiria wewe ungali mdogo. Mwanangu amekula, amevaa nini, mbona kaptula imechanika? Jifunze haya, jifunze, hii ni devoir na ni ibada katika maisha yako, na wandugu zako pia, watu ambao mmezaliwa nao pamoja. Usipati tuwe utajiri mkubwa, wao ni wamaskini, watazame na wao. Mtu utajiri wako ni mkubwa, ndugu yako bado anatoa macho, anachoka, msaidie na yeye, Wal abaid, hata watu wa mbali, ndugu zako. Anasema Imamu Shafi, ati abaka fa innahu rabbaka min ahdi sighari, jaribu umfanyie wema baba yako, ni yeye ndiyo ambaye aliyabeba mazito yako wakati ulikuwa mdogo. Tahammal an abika thiqal yawma fa inna ash-shaykha qad dha'ufat qiwahu, jifunze kubeba mazito ya baba yako, hakika uzee umeisha vunja nguvu zake. Baba yako uzee umeisha vunja, alikuwa mwanaume wa shoka, leo hata kusema hana namna, ananyamaza, anatazama. Mwelewe baba, mwelewe baba, mthamini baba, mjue baba, mtukuze baba, mfumbatie baba. Hii ni zawadi, ikipotea huwezi kuipata nyingine tena, huwezi kuipata. Na kama ilikusha kupotea, wallahi utapata uchungu, utamkumbuka baba. Ndiyo aliyekukaripia akakunyungutua ili uelekee, ndiyo aliyekutazama kwa jicho ili uwe binadamu, ndiyo aliyejifunza ili ufikie hapo ambapo umefikia leo wewe binadamu. Leo amezeeka baba, hawezi tena, mengi yamempotea. Abu wahidun khairun min ashara muallimin, baba mmoja ni bora kuliko wa profeseri 10 wanaokusomesha. Kuna elimu kubwa sana unaipata kwa baba, kubwa sana, mfumo mkubwa sana unaupata kwa baba, malezi mazuri, tarbia tamu, mwelekeo mzuri, na hata jeuri. Wanauliza barabarani, mtoto wa nani huyu? Mtoto wa nani huyu? Unasikia? Hili swala linataka lipate jibu. Maana huyu mtoto ana baba yake. Mtoto wa nani huyu?
Mtoto wa nani huyu? Huyu mtoto wa nani huyu? Huyu mtoto wa nani? Hatajwi mama. Hatajwi mama. Anatajwa mtoto wa mzee fulani. Sawa sawa. Hata taja mtoto wa Zainabu, ha? Takuuliza swala la akili bwana, mtoto wa nani unanijibu mtoto wa Zainabu? Ha? Kabila gani huyu? Mwenye kabila ni yule aliyekupa kabila. Kabila inachukuliwa ni kabila ya baba yako. Kabila ya baba, mama amewekeshwa tumboni tu, lakini baba ndo mwenye mbegu yake, ndo mwenye mbegu. Mama amewekeshwa tumboni, baba ndo mwenye mbegu yake, na ndo maana inaulizwa mtoto wa nani huyu, najibu mtoto wa bwana fulani. Hina yu'ta al-abu ibnahu yafrahu al-abu al-ibnu ma'a, wa hina yu'ti al-ibnu abahu yabki al-ithnan. Huzuni ni wakati baba anakupa we mtoto, baba anafurahi kukupa na we unafurahi kupokea. Baba anapokupa we mtoto, baba anafurahi kukupa we mtoto wake, na we mtoto unafurahi kupokea cha baba yako. Furaha zinakuwa mbili. Lakini sikitisho ni wakati we unampa baba, baba anafurahi, we unakunja uso. Ah mzee, dunia imekuwa ngumu mzee, mwe mnachunga chunga mzee, mambo yamekuwa magumu hapa nje, inabidi mkae. Ah mzee, hii ya kuomba omba baba yako. Lakini yeye hakukwambia hayo, hakukwambia hayo, alijisopa, anataka kutoka baba za masomo, acha niazime hapa dukani, nimelipa za masomo, hospitali amelipa. Sasa leo wewe unashindwa huyu wema na unamiliki mamilioni. Fanya wema kwa baba, tengeleza wema kwa baba. Kumbuka kama alikumalizikia baba. Wakati baba anakupa yeye anafurahi na wewe unafurahi, lakini wewe unapompa baba yeye anafurahi, lakini anakutazama kwa mbali. Wakati mwingine unakunja uso, na wakati mwingine inamtia tabu kuchukua. Wakati mwingine baba hajui kuomba, hajui hata kukuomba wala kukupiga shida, anahuzunika tu, anasikitika na maisha yanamuia magumu na hajui la kufanya. La tu'tau auladakum shay'an ala al-ittilaq idha kana hadafukum an yu'idahu ilaykum yawma. Ni hivyo wameishi wazee, hawawapi nyie kwa kutaraji kama mtawalipa. Hapana, anatoa tu, baba anatoa, hataraji kwamba siku moja huo unamlipa. Hapana. Na anafika kukwambia we hautanilipa haya, hautanilipa huyu wema. Hebu kwanza ungeweka hata mgongo wako siku moja tu mama ukamweka mgongoni, shinda kwanza na mimi mama, tayari niweke dakika ndo mama, mimi siyawezi haya. Ndio hivi ilikuwa we nilikubeba muda mrefu sana, yamekuwa mazito, yamekuwa taabu, nilikubeba na ukataza kitu na kuzindua kitu. Hapana, ni hivyo. Acha baba alale analia usiku siku moja. Mzee unalia nini? Unabembeleza baba sasa, bembeleza mzee, au zimeruka, peleke hospitali nini? Wewe ulilia, ulipiga kelele, mama anachukua, baba anapokeza, jasho labda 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 labda, mzee ameshinda kazini anachoka, lakini leo yote hautazami haya mambo. Kijana, tafakuri ndio kwenye unaelekea na wewe. Al-abu sahibu masrifin tamnahuhu tabia, baba ni mtoaji, muhongaji mkubwa sana kwa watoto wake, sawa na maumbile anayo. Anakuja tu na mkate wenyewe hatakula, anakuja na ndizi, anakuja na pipi zimemshinda kula, kitoto kina una 200 ya kidogo, anaona tu akupe wewe. Kaka umeshinda salama, njoo kidogo, anakupa popo, umeniletea mbombo mbombo. Yeye anatoa kwa tabia, ni kitu kiko, lakini wewe hujamletea baba kitu kama hicho wala ikramu kama hiyo. Man la yastati'u an yaquma biwajibi al-abuwa la yuhaqqiqu lahu an yatazawwaj. Ukimwona mtu ambaye hatekelezi haki za wazazi, usimpi mke huyu, msimpi mke huyu, msimpi huyu, huyu ni laana, ni balaa. Mtu ambaye wazazi wake wamekaa, baba yuko anaomba leo Ijumaa ziatiki, kitizama ana watoto 9, wakikaa chini wanamziwia kuomba. Bwana, kila mtu hapa 10,000 10,000 kwa mwezi, wanamlea baba yao, lakini yuko anaomba. Baba yuko na tukaranga barabarani, baba wa fulani na fulani na fulani. Mwe Waislamu, mweye binadamu, hakuna haya wala aibu wala kumwokopa Allah. Laisa hunaka makanu yanamu fihi tiflu biamani mithlu ghurfat abi.
Hakuna sehemu mtoto analalaga anasikia amelala vizuri kama chumbani kwa baba yake, kwenye kitanda cha baba yake. Kitoto ndio kinapenda kilale pale, kinaona raha sana, kinaona furaha. Maana yake ni damu yako wewe, damu yako. Tu'rafu qimatu lmilhu indama naftaqiduhu wa qimatu labu ba'da wafatihi. Utajua thamani ya chumvi wakati chakula kimeletwa hakikuwekwa chumvi. Hakuna chumvi, imekosekana mjini. La la la, ndio unajua thamani valere ya chumvi. Na chumvi inauzwa pesa ndogo sana. We chumvi umunyu nanga funga, unaupa thamani ndogo sana, lakini wakati chakula hamna chumvi ndo unautafuta sasa. Chumvi mara nyingi hata uwani wanairukaga, iko mkisashe, mtu anairuka anairuka, lakini sawa wamemchomea kanyama au kasinga, we chumvi iko wapi? Inatafutwa ile chumvi sasa. Na ndivyo qimatul ab baada wafati, utajua thamani ya baba wakati unakwenda kumzika. Wakati unamzika baba utaelewa kama kuna kiungo kizito sana kikubwa ambacho kimepotea. Nyumba inadhoofika, inaingia ganzi, inakuwa na baridi. Ile sauti ya mwanaume ilikuwa na kilo. Wazee wengine wanaanza kuingia hapa kwa mama, kwa mama yako wanaanza kuingia oha oha, Biti Ramadhani, oha oha, ya ujambazi na ubandi. Baba hayuko tena, oha. Mama naye atajifunza wakati mwingine kuweka kawanja. Unaona ili lizee linakuja kuja kwa mama, wewe mzee toka kwetu, baba hayuko. Ndio maana linaingia ili hapo, ndio maana linaingia, hakuna organisation tena, hakuna heshima, na pengine mama amekosa mwelekeo. Ni watu wote ni pole pole. Kwa hivyo utajua thamani ya chumvi wakati imepotea, na ndio utajua thamani ya baba yako. Thamani ya baba utaijua umekwisha mzika. Qalbul abu mauhibatullahi raia, nafsi ya baba yako, roho ya baba yako imepewa zawadi kutoka kwa Allah ya kukulinda wewe, kukuchunga wewe, kuwa na wewe. Al-abu al-aktharu qiswa fi tawbikhat qasun fi aqwali lakinahu abun fi af'ali. Anaweza kuwa baba ni mkali kwenye maneno yake, pumbavu, unakula kofi, lakini ni mtu mzuri kwenye matendo yake. Umekula kofi na atakubembeleza baadaye, utakula na wewe. Mjinga we mtoto sana, mjinga. Ni ujinga wa kukuelekeza, kunyoosha. Kuna siku utakumbuka kama baba kulikuwaga funzo lenyewe alikuwa ananipa. Mimi namuombea dua marehemu baba yangu maskini, Mungu amuweke pahala pema. Yeye jicho lake lilikuwa elimu kwetu kila wakati nayasemaga. Kila wakati akikutizama tu jicho unaelewa amekwambia simama uende. Pale kumsikiti wa Nyakabiga tukali wadogo sana, kuna harusi msikitini, watoto tunapenda wali tukali. Nimekwenda pale ni mtoto mdogo. Nimeingia mle nimekaa kukizingiti nasubiri wali. Mzee ameshegama, alinitizama jicho tulikali, nikasema nimekufa, nikatoka. Sawa, tayari hili jicho lake nalikumbuka. Lakini we baba akikutizama jicho leo utamwambia mzee, mbona unanitazama jicho sana, kuna nini? Lakini mafunzo yalikuwa, unatembea na mzee, mnakwenda mnatembea, mnasabai watu manyumba, tunaingia fasi moja, wanamkaribisha chakula, maalim chakula, sasa hapana, tumekusha kula. Na mimi njaa inaniuma kabisa, tena inapiga. Basi mtoto ale, kaka njoo ule. Tumeisha kula. Tumeisha kula. Maki mzee hali na mimi si nitakula. Natoka nje ananiambia hivyo ndivyo mtoto wa mtu anakuaga. Pana kula kula ovyo. Ndiyo mzee, ndiyo, ndiyo. Kwa hivyo haya yote ni mafunzo. Ukishampoteza unakumbuka historia nyingi, athari nyingi ambazo zilikupitia wewe, unasema baba ana thamani. Ahibbu abaka idha kana munsifa wa idha lam yakun kadhalika fatahammaluhu. Mpende baba yako hata kama atakuwa hayuko sawasawa, vumilia mazito yake, lakini umpende mzee. Idha anta ishta duna an takuna aba fa innaka sataqdi duna an takuna rajula. Ikiwa utaishi bila baba, ulimpoteza mapema, elewa kama kueneza wanaume wako kutakuwa nusu nusu tu. Juu utakosa fasi ya kuigia mwanaume anastahiki kuwa aje, utapakosa.
Utakosa. Kumbe ukiwa na baba ndani ya nyumba unakuwa unakumbuka marehemu baba yangu alikuwa hivi, ilikuwa hivi. Huwa wahdahu ba'da Allahi man yajudu bila maqal, ni yeye peke yake baada ya Mwenyezi Mungu ni baba ambaye anakuchokea bila kujidoga. Ni baba. Mama anajidoga haraka sana, haraka sana, ikiwa anakufanyia vitu lakini aisha jidoga, pishia ukunda kwa baba yako, mtakuja kuniombesha mimi humu. Ala, lakini baba anayabeba. Ni yeye peke yake baada ya Mungu, ni baba ndiyo ambaye anakufanyia wema bila kusema. Huwa wahdahu man yuhibbu abnaahu bikulli sidqi, ndiyo ambaye anawapenda watoto wake kwa ukweli, mapenzi ya ukweli ambayo hayana uongo uongo. Ni baba. Baba ndio anawapendaga watoto wake bila mapenzi ya uongo uongo. Al-abu ni'ma la tudrikuha illa ba'da wafati. Baba ni zawadi, huwezi kuiona mpaka awe alikwisha kufa. Huwa aktharu khuluqan lutfan wa dhaka'u baina kulli man araft, ndiyo yeye mwenye kukupa tabia na akili kwa wote wenyewe uliona, ni baba ndiyo kiungo chako kilichokuwa na thamani. Saadhallu fi amani ma dama abi mawjudan bil haya, nitakuwa na usalama na nitaishi vizuri wakati wowote kama baba yangu atakuwa angali hai na mimi. Idha mata abuka matat nasiha, ukiona umemzika baba yako hakikisha ushauri umeuzika, ushauri wa uhakika umeupoteza, umeuzika, kwa sababu ushauri wa baba anaukupaga wenyewe hauna uongo, anaukupa bila kuprofite kitu kwako. Hata uwe tajiri na mapesa, baba atakwambia mwanangu, hii ni dunia, mwanangu akitaka uvimbane, mwanangu nakwambia. Ni baba. Mwingine atakuja kukupa ushauri kwa kuprofite faida ya vile venyewe unavyo, ila yeye atakupa ushauri unatoka rohoni mwake. Wa idha mata akhuka inkasarat yaminuka, ukiona kaka yako amekufa, elewa kama mkono wako wa kulia umevunjika. Kaka ana msaada mkubwa sana na yeye. Ukiona amefariki mkubwa wako, elewa umepoteza kitu. Mkubwa ni mkubwa, ana mengi anayajua kwa baba. Wa idha matat ummuka intafa nuruk, ukiona mama umemzika, nuru yako imefifia, nuru inakwenda, uyatima unaongezeka, umekosa baba, umekosa kaka, umekosa mama, umebaki nyakamwe, huoni utapita wapi. Wa idha matat ukhtuka faqadat basmatuka, na dada ukimfisha furaha ya sura inapotea. Wa idha mata rafiquka amiyat ainak, sasa ukimfisha na rafiki yako ulikuwa unaamini, macho yako yamepofoka, kupata tena laini itakuwa kazi. Alhayatu qasira fala tastahiqu alhiqd walhasad wa qat'u arrahmi samihu man asaa ilaykum fala na'lamu mata satughadir. Usia mzuri sana. Maisha ni mafupi, dunia hapa tuko kwa muda mfupi sana, hapastahiki kuwa na nongo wala chuki wala husda, wala usikati undugu na baba yako, mama yako, kaka yako, dada yako, usikati undugu. Sameheana na ndugu zako, wasamehe. Haujui ni lini utaondoka wewe hapa duniani. Kumbe ifikie umeondoka, umetengeneza haya mambo. Usikubali konfli. Man faqada al-abu faqada al-aman, ukimkosa baba umepoteza muaminifu wa maisha yako, umepoteza muaminifu. Wa man faqada al-ummu faqada al-hubbu wal-hanan, ukimzika mama umepoteza mapenzi, kipenzi amekwenda, cha huruma wako kimeondoka. Faqdul abu faqdul izzu washarafu, kumzika baba umezika utukufu wako na heshima yako inakwenda. Elewa baba ni mtaji wa maisha yako, elewa baba ni nguzo katika safari nzima, elewa baba ni kitu cha thamani. Utakielewa wakati umekwisha kizika, utaelewa thamani ya chumvi wakati haionekani. Indama yu'ti al-abu ibnahu yadhhak kilahuma wa indama yu'ti al-ibnu li abihi yabki yabkuna kilahuma. Al-abu huwa nisfu kulli shay'in, baba ndo nusu ya uhai wako, baba ni nusu ya uhai wako. Fahuwa sanadul abadi la yanharu, ndio mtaji wa milele ambao usio kuharibikia wewe wala kukuhombesha, ni baba yako. Innahu ruhul aila, ruhul aila, baba ndiyo kolone vertebral ya familia yako wewe, ndo silsila kwenye inakuja. Al-abu huwa al-abu, baba ndiyo baba.
Kiumbe amesahaulika kwa mema mengi sana alifanya ni baba, ukiyatazama. Kiumbe ambaye amemalizika katika maisha yake juu yako. Viumbe ambao wanakufa mapema, mama zetu wanakaa miaka 30, baba alikwenda zamani sana, wala hakula hata unono wako. Kiumbe ambaye Waislamu alijitoa muhanga akapoteza maisha yake yote juu yako wewe. Alitamani hata uzeeni yeye aendelee anakupa wewe. Haitoshi, kafariki na vyake kakuachia wewe, vyake alivyovichokea, alivyohangaikia, amevikuachia wewe, viwe manufaa kwako. Hadha huwa al-abu, hadha huwa al-abu, hadha huwa al-abu. Huyo ndiyo baba, huyo ndiyo baba ambaye dunia imefunika ili jina, hata ulipomzika humkumbuki. Baba alikuwa yeye na wewe leo baba. Hii ndiyo barua yangu ya leo ndugu zangu, nikiwashukuruni kuungana nami katika muhadhara wetu mfupi. Hadi Ijumaa nyingine akipenda Allah tabaraka wa taala.